Niseme example, nalipa nyumba 30,000. Nyumba ukilipa nyumba 30,000 inamaanisha shopping yako lazima ikuingie ku. Juu huwezi kaa kwa nyumba 3,000 na shopping inakuwa 6,000. Haikuwa wewe ni wazimu.
Haiwezi.
Shopping inafanyana kulingana na vile nyumba unaishi.
Unaishi.
Nyumba 3,000 shopping ni 500 au 600. Juu kwani shopping inataka kupita nyumba?
Haiwezi.
Shopping ipite nyumba.
Shopping haiwezi pita nyumba.
Shopping. Wanataka kulalia shopping.
Ati shopping nyumba ingie trap.
Wanataka kulala kwa wanataka kulala.
Haiwezi.
Wanataka kulala juu ya shopping. So shopping unafanya kulingana na nyumba ya.
Wapiga shopping nyumba
So niseme nalipa nyumba 30,000. Weka shopping kwa hiyo nyumba. Unaona? Hiyo nyumba lazima kuwe na juu nyumba 30,000 lazima ikuwe na system pia mzuri. Ndio iweke nyumba yake ikuwe. Lazima viti pia ikuwe nyumba ina run na hiyo 30,000. Huwezi chukua nyumba 30,000 alafu unakaa kwa stool.
Kitu ni picha.
Hiyo ni wazimu. Unaona? So huu mwanasiasa anataka kukupea 30,000 ulipe nyumba, fanya shopping ya ngiri 10, weka token.
Kitu sio video, ni picha.
Weka token kwa hiyo nyumba, lipa takataka na soja. Kwa hiyo nyumba, hujalipa maji, hujanunua tishu juu kama hiyo nyumba lazima kuwa na kunia kwa nyumba.
Tuko South B na ghetto president. Lipa maid bana.
Akupea pesa ya tishu. Politician. Oh, mgani huyo? Haya, ukikaa kwa hiyo nyumba lazima kuwe na njeri yako ama nini yako unapeka out. Hii pesa amekutolea wapi? Na wifi bado hujaweka kwa hiyo nyumba. My friend, politician ya Afrika ama ya Kenya akikupea 100,000 peke yako hivi, hiyo atakwambia nataka watu wakupe watu mia ngapi?
100.
Kila mtu kifo yake ni 1000.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia hawezi, kwa sababu akikupea 100,000 unaweza fungua biashara umuache.
Hiyo nayo kweli, hiyo nayo
That's why ukitakisema uongo, angalia macha ladies ambao wanapanga politicians. Wewe niambie mtoto wake mgani wameandikwa, watoto wao wagani wameandikwa. Kwa sababu akiandika mtoto wa huyo mama apate kazi, kesho akimpigia simu mtoto wake ambaye amepewa kazi atapiga simu sema mama unanipea hivyo sio. Wacha kwenda kwa hizo vitu. Hasa wewe kitu unafanya ni uletewe unga ambayo inaharibika kesho yake, iharibike kwa tumbo yako. Unaona? Akikupea ngiri 10, anakuambia anakupea ngiri mbao, anakuambia upangie vijana hapo ama mama.
yeye anaenda ameenda kuomba kwa kampuni.
Yeye anajua ukiiba utaiba tao moja ukwenda tao ngapi? Tao mbili. So politician eti mtu anakuambia politician tomisto eti politician anakupea do. Eti uishi vizuri. Akikupigia simu hata kupata. Boss, mimi ni vile tu nimekuwa mkora tomisto leo akipata tu nafasi tu vile anaweza fanya kora. Atafanya tu kora na aishi. Juu mimi sijai kuwa mtu mzuri. Sasa ile tu kora yangu imezi. Ni ile siku yangu ya kushikwa haijafika.
Ina upgrade.
Ime upgrade. Alafu mtu anakaa tu mahali kwa TikTok na Twitter. Oh, nipo tu na Kasongo. Oh, wewe mwanasiasa. Oh, wanasiasa wanakupea pesa boss.
Wasemangu umelipwa.
Eti mimi nalipwa. Jamani. Politician mgani huyo?
Hawasemi ni ngapi?
Na wasemi ni ngapi? Mara mwingine alikuwa anasema eti Sakaja ameniwekea 50,000 per month. 50,000 per month na nikifika hapa kijiji nitatoka kama nimetumia ngiri 10. Kwani mimi na gain nini kwa hii kitu?
Hawana ukweli, wanaongea.
Na gain nini?
Ghetto president amesema hivyo ndio kuko.
Na gain nini? Hakuna politician. Na kama amekupea pesa mingi wakati ana campaign, akishapata kiti hivi hautamuona.
Kweli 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 kabisa.
Hautamuona. Unaona? So mimi nimekaa na hao watu vijana, hakuna siku politician atakunini. In fact, politician yoyote, MP yako MCA, enda naye ukae naye chini, umwambie sasa Tomisto na ndugu yangu mlikuwa unasema aje, ground iko aje? Umwambie mheshimiwa, mimi nilikuwa nataka nikuwe na kampuni, nisha register kampuni, nilikuwa nataka unipee hata nini ya kupanga rangi ama kunini desk kwa ile shule ni wa supply, ama mimi ndio nisavengi tissue kwa nini? Nataka tu kama nikipata tu capital ya 200,000, kesha hata chukua simu yako tena. Unataka mtu akikaa kuna konyage hapo, wewe unamwambia vile ulipiga watu juu yake. Unaona vile tulipiga nani mheshimiwa? Tulipiga nani, tuliumiza nani? Na nani ndio tutamhamisha? Unamwambia hiyo vitu, mnakula ugali na samaki, anatingia kwa mfuko yake na kupea tao mbili. Tao mbili anajua ukitoka hapo utachukua pikipiki na 200 umepata pneumonia. Kitambo ufike kwako kuna pneumonia. Tena kesho uko hospitali na 500.
Zile tuko president.
Mimi nimekaa na hao watu mimi nawajua. That's why mimi nasema hakuna politician anaweza ni control.
Songo.
Hakuna politician anaweza ni control except Raila Odinga pekee. Kwa sababu gani? Natumia jina yake kuibia watu.
Raila Amolo Odinga
Natumia jina yake kufanya biashara, Kufanya biashara.
biashara. Ishia baba.
Hapo ndio sasa unatafuta shimo na hiyo jina platform.
Na jina yake ninafanya nipate pesa, na jina yake ninafanya nifanye biashara. Yaani vile Wakristo wanatumia jina ya Yesu Kristo kuishi, mimi natumia jina ya Raila.
Na Raila.
So.
So hao watu wengine hawezi niambia kitu.
Vile pasta anameingia kwa jina ya Yesu.
Hakuna mtu eh. Si pastor ukishahubiri, akishahubiri anakuambia kwamba yeye
Akongana
chanzo ya dhambi ni pesa.
acha hizo ya ghetto president wewe.
Eti chanzo ya dhambi ni pesa. Alafu yeye anakuambia weka, anakupea bahasha uweke dhambi kwa bahasha.
Wewe
Eh.
So mimi nawaambia kwamba vijana lazima tujitume, lakini mtu asikudanganye ya kwamba politicians hao wanaweza badilisha life yako.
Wewe wewe mtu anapiga ghetto president amepita jana.
Ni sisi wenyewe tuanze kujipanga, huyu kijana akuwe MCA mahali fulani, huyu akuwe mahali fulani, tuchukue watu hawajai kuwa hapo. Lakini kama the same same people, usitarajie hiyo, sahau.
Sawa.
Sahau. Kwanza ukikuwa ukikuwa ina influence na ukatae Stomiso leo kwa vijana hapa South B wanakusikiza wote na wanakufuata na uwezi wasikiza, uwezi kana Waithera Chege chini, uwezi kana Mogo chini, uwezi kana Sakaja chini, watakueliminate.
Hakuna change, wewe waambie wasee. Tuseme leo
Kama watakupiga risasi, watakuwekelea uizi uwekwe ndani.
Ndani. Kweli.
Juu hata ukiuliza rafiki yetu nani, ukiuliza ndugu yangu nani, Adus.
hawa viongozi watakaki mtu ameshimama. Eh.
Adus hakuwa mkora. Adus alikuja kupigwa nao watu tu walikuja wakakaa, hao wadosi wapo walikuja wakakuwa na uoga na yeye, vijana na control nini?
Vijana.
Vijana. Wakaona huyu kijana vile ana control vijana, huyu kijana tamea.
Samea.
Unaona? Wakasema wacha afinywe.
Acha.
Na unajua kijiji ukifinywa tumisto leo, we ni mtu tumetembea hii mambo. Vile tu mimi sasa kitu wanampiga wanashindwa kunipiga. Ukinipiga lazima Raila atauliza kwa nini upiga Gaucho. We leo ukikuja na hiyo influence na juzi ndio umetoka ndani, wanakupiga na watu hapa wanasema ah, Tumisto anakuwa hapa alikuwa anajifanya tu hapo kwa kawas. Ah, alikuwa anajifanya tu anakuwa wabaya. Wanakuwa wabaya wewe hujui.
Kweli kweli kweli.
Si mimi nakwambia.
Na ni ukweli. Eh.
Mimi nakwambia.
Kweli ni kitu iko. Ni kitu iko.
Eh.
Na tena wanadonganya hawa watu tu, hakuna watu wengine.
Mpaka na hata hawa watasema "Eh, alikuwa anakujanga tu hapo na opens na socks. Ah, mimi niliona yeye sikuwa naamini yeye. Na umepigwa na tunakupeleka bado unazikwa na story imefanya nini?"
Imeisha.
So ghetto youth kitu kinatuua ni mingi.
Mm.
Sura inakuua kwa sababu tunakula kibati, tunalala late. Unaona? Eh, niko poa. Eh. So mimi sina mengi, wacha niende hivi. Si wacha ni.